Sister, sisi leo tuko katika maadhimisho ya kwenda kilele cha miaka 48 ya chama chetu cha Mapinduzi tangu kuanzishwa, na tukaona sisi ndani ya kata yetu kwa jitihada zako unazo sister, cha kuweza kuangalia kituo hichi cha watoto yatima. Leo hii tarehe 3 tukasema tukutembelee angalau tuweze kukusupport kwa kile kidogo tulichonacho, kwa sababu jamii hii inatambua sasa kuna kituo hichi ambacho ni jitihada zenu nyinyi mlioanzisha, na mnaweza kufahamu, tumeona mnafanya kazi kubwa sana, na jamii kama wana CCM ndani ya kata yetu hii ya Bulangwa tumekiona kituo hichi. Tulikaa kwenye vikao vyetu vya ndani tukasema sasa tuende tukamsapoti sister kwenye kituo chetu cha malezi ya watoto yatima, ambazo mnawapa elimu, mnawapa stadi mbalimbali za kazi, na sisi tumeona bidii hiyo sister. Tukasema leo tarehe 3 tuje katika kituo hichi na wana CCM wote waone. Jambo likishakuwa zuri linaonekana kwenye jamii, na sisi tunawapongeza sana kwa jitihada zenu. Ndugu zangu wana CCM, wenzetu wamejitolea kukisimamia kituo hichi, lakini wao peke yao hawawezi wakakamilisha masuala yote. Tukishirikiana nao vizuri, na waomba tuwape support. Tunaruhusiwa kuja muda wowote na kuona uongozi. Mtu unaweza kuwa na jambo lolote, una kitu chochote, unakuja una support. Leo tumeona sisi tulete hichi tulichonacho kidogo. Tuna mchele kama kilo 50, tuna sukari hapa kilo 25, tuna juice pamoja na madaftari. Lakini pia tutapokea mawazo yenu. Nini mnataka pamoja na mkaa huko wa kupikia watoto wetu. Nini tufanye? Lakini niliwaza mbali. Sisi tukikaa na wana CCM hawa tukaamua angalau tujichangishe kwa yale utakaotuambia, tunaweza tukakusaidia hata zile stadi za kazi tukanunua ili tukazileta hapa watoto wetu wakaendelea kupata mafunzo mazuri.
Mimi nachoomba sasa tugundue mapema sasa watoto ili wasifike kwenye kituo hiki. Bora sasa tukiwakuta kwa majirani mtoto anateseka, naweza kuleta taarifa hapa, sista kuna shida hapa, au mtoto sasa anateseka, na tunaweza kushirikiana ili kumsaidia mtoto katika jamaa. Ndio, na asanteni sana kwa ushirikiano kwa kutambua kituo hiki na kuwapenda watoto wetu. Na kwa kweli tunachopenda sasa wakue katika utu mwema, katika tena kujifunza kufanya kazi, wawe waraia wazuri sasa ili wasaidie kujenga taifa. Na kwa kweli sasa asanteni sana Mheshimiwa Waziri Naibu, Waziri Mkuu Naibu alifika hapa pia alitusaidia. Tumesha wahi kununulia vifaa vya useremala. Tuna mpango wa kununua sasa cherehani. Kwa kweli sasa tunajitahidi ili kuwasaidia kuandalia watoto kwa maisha mazuri sasa. Wasitoke hapa, wasianze kuishi tena mitaani sasa. Wawe wa raia wa Tanzania wazuri. Asanteni sana, mimi nawapongeza sana na naendelea kuwaombea na pia kuombea nchi ya Tanzania ili sasa mkue katika upendo, mkue katika kujenga taifa nzuri. Sasa na kwa kweli tukiwajengea watoto wetu tunajenga tayari nchi nzima sasa. Asanteni sana. Asante.